Sema hivi, nimepanga safari yangu ndiyo niweze mimi kuelekea nyumbani huko kijijini, ndiyo nikaweze kusalimu mami na dadi, kwa sababu mimi nimekaa sana bila kufika kijijini kweli mimi, na ndiyo hapo mimi nikapanga safari hii ndiyo niweze kuelekea manyumbani kijijini, kwanza nitoroke mjini kwa sababu nimekaa sana mimi, ndiyo niweze kufika kijijini, ndiyo niweze kusalimu mami na dadi pamoja na ndugu zangu, kwa sababu mimi nawapenda wote, kwa sababu wao ndiyo familia yangu. Mimi sina familia ingine, au tu ndiyo mimi kweli wangu sina wengine. Mami na dadi, nisubirini, mimi nitaweza kufika nyumbani, kwa sababu nyinyi kwa kweli hivi mnanitumana, na ndiyo manake mimi sasa hivi nimepanga niweze kufika nyumbani, endapo nikuje pia nyinyi munione mimi, kwa sababu pia sasa hivi niko mzima na sasa natamani pia mimi nifike niweze kuwaona minyi kweli pamoja na ndugu zangu, manake mimi sina ndugu wengine, hao ndio mandugu zangu. Mami na dadi, subirini, mimi nitaweza fika. Kwa hivyo mami, wacha kulia ukisema mimi kweli nimekaa sana bila kufika manyumbani kijijini, ila iko mimi nakumbuka nyumbani niweze kufika, ila iko tu ni kusota huku mjini hakuna pesa. Mimi sio hadi nimesahau kuweza kufika kijijini, ni venye maisha huku mjini imenipeleka, kila kitu yote ni pesa, bila pesa huwezi kukula, hauwezi kuvaa na kuoga. Hivyo mami, dadi, ngojeni kweli nitaweza kufika, nikifanikiwa hivi kupata kitu kidogo, mimi nitaweza kufika. Mami na dadi, nisubiri, pia ambieni ndugu zangu nitaweza kufika nyumbani, huku tu ni kusota mjini. Kwa hivyo nisubirini, mimi nitaweza kufika nyumbani, nikuje haki nisalimu, nijue venye mnaishi. Haki mimi siyo eti mimi napenda haki kuwaacha, hebu nisubirini, mimi nitaweza fika. Mami na dadi, panguzeni machozi, najua mnateseka bila kuniona mimi haki mtoto wenyu. Mimi niko mzima, sio eti mimi nimekufa. Mami na dadi, mimi bado niko mzima, mtoto wenyu, subirini, au sio? Panguzeni machozi.